Kwa Mwenyezi Mungu na tunashukuru zaidi Giants Groups. Hii ni ahadi Mheshimiwa Mumina alikuwa amechukua wakati wa mwisho alikuwa hapa. Hawa watu wa hapa walikuwa wameomba, walikuwa na shida sana, kiangazi ilikuwa imetokea, lakini kwa saa hii hata tunashukuru mvua tumepata kidogo kidogo. So wakati wa kiangazi walikuwa wame request wapate chakula. So naye pia akasema mimi fund yangu ni kidogo, sitakuwa na pesa kununua chakula, lakini niko na marafiki, wacha ni contact hawa marafiki yangu nione kama watanisaidia. Aka contact hii group ya Giants Groups ambaye si mara yao ya kwanza kutusaidia, walitusaidia mara nyingi sana. Hapo mbeleni pia tulikuwa tumesupply chakula pande ya Marti. Kwa hivyo hao ni warafiki ya dhati. So hakuna wakati mheshimiwa anaomba hawa vitu wanakosa. Shukrani kubwa kwa Giants Groups. So hii ni ahadi ile alikuwa amechukua wakati alikuwa hapa, wakati ya mwisho ile kura ya Isiolo South. Wakazi wa hapa walimwambia tayari njaa ilikuwa imewakaba, tafadhali sana fanya at least tupate kitu ya kuweka kwa meza. Hiyo ndo ahadi amekamilisha leo, mpaka mnakuta Giants Group wako hapa. Tunashukuru sana wa Giants Group, wamesimama na sisi wakati ya shida. Shukrani kwenu.
Desai. I'm from Giants Group Twiga and also from Kachi Gujarati Hindu Union. And my colleague here is Janet. And we have come here to give rations sababu wanajua maisha ni baya, hakuna bua kitu. Na hiyo yote ration packs, moja family kushapata 13 kilos of rations, na moja hiyo bag iko worth 1500 shillings. Thank the women rep Munima for organizing the logistics and also all these officials from her office who have organized this very nicely. So we say, we just pray to God that the rains come and ile maisha iko baya na kuwa mzuri sana. So with that I would like to say thank you, and kwa Hindu sisi nasema Jai Shri Krishna. So thank you very much and Mungu abariki wote watu ya Kenya. Thank you.
Ramadan, Komiti ya Omara. Kwanza kabisa tutashukuru sana, shukurani yetu kwa Giants Group ambayo wametufadhili na ugali hapa Modogashe. Na ili nyingine ni ofisi ya Women Rep, Women Rep yetu Mumina, pia tunampongeza sana kuelekeza hii watu wa Giants Group hapa Modogashe. Asante na tunashukuru kwa wote, tunasema two term.
Iman Osman, mimi ni kamati wa Nagele Center na narudisha shukrani kwa Giant Group na ofisi ya Muminaza Women Rep yetu wa Isiolo County. Tunashukuru ametufikia kwa wakati mzuri, ametuletea chakula leo. Tumepatikana na ukame mingi, lakini siku ya leo tunafurahi tumepata msaada kutoka ofisi hii yote mbili. Tunasema asanteni sana na mumetufikia kwa wakati. Mungu, tumepata ugali, tumepata mchele na uji, na hiyo ni asante kwa ofisi yote mbili. Na Mungu akitujalia tutakuwa pamoja. Kwanza Muminaz tutamjenga tena, yeye ni mtu wa tutam.
Asantro keessa dhufe muumina abba goolloo galat qabda sagalee arganne sagalee suni yoo rabbe laftillee lakkisiin jirtiin beekta galat guddaa qabda almeen kina maamaa kan golos galat qaba galat sii galchine sagalee nuu dara mallee yoo rabbe waan cufitti nuu dare. Fani hasan jedhani fulaan dhufellee bula makarii medhani sagalee arganne yaa oodanne waan dhibillee nu daraa hasanteen isaananne shukran.
Wale wameathirika wenyewe kweli karibu 80%. Karibu 80% ya wakazi wameathirika na hii ukame, ndio tena wanahitaji msaada. Livelihood yao ya mchana saa ni kama wanaruka hata lunch, wanapika jioni. Kwa hivyo wale wanapata supper na lunch na breakfast hawana. Kwa hivyo watu wanategemea mara moja, chakula ya mara moja.
Jina naitwa Abdulkarim Abdullahi. Mimi ni mkaji wa Sericho. Jambo la kwanza kabisa ningetoa shukrani kwa wafadhili ambao waliweza kusaidia angalau na hii msaada kidogo. Lakini pia ningesema idadi ya watu ambaye wameweza kuathirika na hali ya ukame ni nyingi mno, na chakula chenyewe ambaye kiletwa haiwezi kaa kwa muda mrefu sana, ni kidogo. Tungependa jambo la kwanza tuongezewe hiyo msaada. Ya pili, ningependa kuwajulisha kwamba Wale ambao wamekuwa wameathirika sana sana ni watoto wadogo, watoto chini ya miaka 5 ndio wameathirika sana, kwa sababu hao watoto wameathirika kukosa lishe bora. Lishe bora ndio shida sana. So ningependa upande wa watoto pia waangaliwe sana, waangaziwe na washughulikiwe vilivyo. Tungependa county government, our county government, Isiolo County Government waangalie, washughulikie, na tumeshukuru kwa hiyo msaada ambaye tumeweza kupata leo.